Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo hili la masifu ya jioni tulilolisikia sasa hivi, limeanza kusema Bwana amemfufua, Mungu amemfufua Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu wa kondoo, kwa sababu ya kumwaga damu yake iliyothibitisha agano la milele. Bwana wetu Yesu Kristo anafanywa mchungaji mkuu wa kondoo, wa kondoo wa Mungu, wa wana wa Mungu. Lakini hilo amelifanya baada ya kuadhimisha fumbo lile la mateso, mateso ya msalaba, kifo, maziko na ufufuko. Na ndipo akaweza kweli kufanywa mchungaji mkuu wa kondoo, tena mchungaji mwema, mchungaji ambaye ni mfano wa wachungaji wote. Hapo ndipo tunapoangalia namna ya kuwa wachungaji. Hili neno lililofungua somo hili limeniguza sana kuona kwamba tuko hapa kwa ajili ya kufanya matayarisho ya kumpata mchungaji mkuu wa jimbo la Kahama kesho. Mambo hapo yamekutana. Kumbe mchungaji mkuu ni hitaji la lazima katika familia ya Mungu. Sio hitaji la kuchagua, ni hitaji la lazima sana katika familia ya Mungu. Na mwendelezo huo tunauona katika ibada hii ya jioni. Tuko katika sala ya maandalizi ya hilo jambo kuu na takatifu sana litakalofanyika katika kanisa la Mungu kesho. Kanisa lote, kanisa la kitaifa, lakini pia kwa namna ya pekee kanisa la Kahama. Tutampata mchungaji mkuu kwa mithili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivi kweli tuko hapa kutoa shukrani kwa Mungu Mwenyezi, sisi wana Kahama hasa, lakini na kanisa lote la Mungu, kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu Mwenyezi kwamba ametuangalia. Mungu amepokea sala zetu. Tumesali sana hapa karibu muda wa miaka mitatu tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie mchungaji mkuu wa jimbo hili. Na kwenye ile sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mchungaji mkuu wa jimbo Katoliki la Kahama ilikuwa refu sana kweli, na hata nikashauriwa hii ni refu mno, tusali kipande kipande kila siku. Nikasema hapana, tusali kama ilivyo. Ilikuwa refu. Na tunaposimama huko altareni sisi tunaisali tukiwa tumesimama. Unapoangalia familia ya Mungu wote wako magotini karibu dakika 5, wanamwomba Mwenyezi Mungu atupelekee mchungaji mkuu. Na tulikuwa tunamwambia, wewe tunakufahamu, wewe ni Mungu, unafahamu mambo yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Hata sasa unamfahamu ni nani. Umfunue, umuonyeshe kwetu, umsimike. Iko kwenye ile sala. Wewe unamfahamu hata sasa. Kwa hiyo ikipendeza moyo wako, tunakuomba umfunue, umsimike kati yetu, aweze kuwa kiongozi wetu. Tena tukasali kwamba mchungaji mkuu utakayetujalia, tunakuomba awe wa mithili yako, yaani anayefanana na moyo wako mtakatifu, atufundishe na kutuelekeza yale yote ambayo yako katika moyo wako mtakatifu, katika mapenzi yako matakatifu.
Sala iliguza mambo ya ndani sana. Si mchungaji tu, mchungaji kwa mfano wa moyo wake, atakayetufundisha yale ambayo ni mapenzi ya Mungu ayatoe kwetu. Tulisali tukiwa magotini, na leo amemleta. Makofi na vigelegele. Amemleta yule tuliyekuwa tumemwambia umfunue, ameshamfunua. Umuonyeshe kwetu, ametuonyesha, na umsimike, mtashuhudia kesho. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jioni takatifu sana hii kwetu. Ni jioni ya kutoa shukrani kwa Mungu kwamba amesikiliza sala zetu. Baba Askofu mteule Christopher, wewe ni tunda la sala za waumini wa Kahama. Wewe ni tunda la imani ya Wakristo hawa wa Kahama. Walibaki imara kwa muda mrefu katika neno la Bwana. Ombeni nanyi mtapata, tafuteni mtaona, pigeni hodi mtafunguliwa. Na washukuru sana Wakristo wa Kahama, mlisimama hapo. Na leo amemuonyesha na jambo lilivyo kubwa. Tunafanya matayarisho ya jambo hilo kuu la kesho. Mama Kanisa kwenye mambo makuu anayoyafumbulia kanisa lake, anapenda yafanyiwe maandalizi. Tusishutuke tu mara moja kuingia kwenye hilo tukio. Tufanye maandalizi. Ndio haya tunayoyafanya. Ndio haya tunayofanya kumshukuru Mungu na kumwombea mteule aweze kushika hiyo nafasi ambayo Wakristo walimuomba sana, awe mfano wa moyo wako. Yale yote ambayo atakayetufundisha yawe ni yale yaliyoko katika moyo wako mtakatifu. Amemleta huyu hapa. Sasa ni vizuri wote tulipokee jambo hilo kwa imani, kama tulivyosali kwa imani kwamba mambo yako hivyo, ni huyu, tusimngojee mwingine. Kuna watu wanaweza huko katikati wana maneno wanasema, haya Roma locuta causa finita, tufanyeje sasa? Roma imesema sawa sawa sawa, Roma imeshasema sawa. Sio sawa. Sio habari ya kusema tu Roma locuta causa finita. Yaani ni kama mkisema hivyo Roma imeshasema basi tupokee. Mkisema hivyo ina maana hakuna imani. Ina maana kwamba kulikuwa kuna mkutano huko Roma, wamechoka choka hivi, wakasema Christopher, wakasema Christopher Kahama. Ni tendo la kimungu hili. Limefunuliwa kutoka moyo wa Mungu kwamba sasa huyu ndiye mchungaji wetu. Kwa hiyo tulichukulie kwa imani kwamba ndivyo mambo yalivyo katika moyo wa Mungu, na kanisa limepiga muhuri. Sio Roma locuta kanisa causa finita. Hapana, hiyo haina maana. Inaonyesha kwamba basi hatuna imani, yani ni watu wanaweza kujisemea mambo yao tu. Kanisa linasema baada ya sala, tafakari refu, kuangaziwa na Mungu Mwenyezi na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, wanafikia mahali wanatamka. Lazima tulione hivyo. Huyu ndiyo yule ambaye tulikuwa tunamngojea. Ndugu zangu, tuko hapa kumwombea sana Baba Christopher anayechukua jimbo, awe mchungaji kweli anayefanana na Bwana wetu Yesu Kristo, mchungaji mwema atakayetoa nafsi yake kwa ajili ya watu wake. Lakini anapofanya hivyo, na nyinyi mtoe ushirikiano wa kina, ushirikiano wa hai kabisa. Mumpende, mumuombee, mtembee pamoja naye katika taratibu zake, katika mwenendo wake wa kuendelea mbele na ujenzi wa jimbo. Lakini lazima tuanzie hapo. Huyu ndiye, hakuna mwingine, ni Christopher Ndiseye, basi ni wa kwetu.
Mungu amemfunua, ndiye aliyekuwa kwenye moyo wa Mungu tangu milele, amekuja sasa, ni wenu. Mtembee naye kwa furaha na kwa ukubali wa moyo kutoka moyoni, na kwa heshima. Mpe heshima zote za Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama. Sasa mkifanya hivyo, Baba Christopher atakuwa baraka sana katika jimbo hili, na nyinyi mtakuwa watu wa baraka sana. Mtaendelea kumimina baraka za Mungu Mwenyezi katika jimbo letu, katika taifa, kanisa la taifa na kanisa la ulimwengu. Na hilo ndilo tumekuja kufanya leo. Mnaona maaskofu wote wametoka mbali sana, mbali, kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, wako Kahama leo. Kahama kuna nini? Sio kuja kushuhudia tu hilo jambo, lakini pia kumuombea na kutuombea, ili awe baraka kwetu na nyinyi muwe baraka kwake na muwe baraka kwa Jimbo Katoliki la Kahama. Kwa ndugu zangu, hilo ndilo ambalo tunawaomba mulipe nafasi ya pekee kabisa. Kama mlivyomwomba Mungu kwa dhati kabisa na akamleta, sasa muendelee kumuomba kwa dhati kabisa, awape ushirikiano pamoja naye, awape neema ya kumtii na kuwa baraka katika jimbo, naye awe baraka katika jimbo. Na katika muunganiko huo wa kila mmoja kutimiza wajibu wake namna hiyo, mtakwenda mbali sana. Mtafanya mambo makuu sana ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka yafunuliwe sasa katika jimbo letu na Baba Christopher, na mtayashuhudia. Lakini lazima tubaki hapo katika roho ya imani. Mungu amemleta huyu, sasa tutembee naye. Tunawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.